Mguse huyo jirani yako, mwambie ni shetani. Mguse, ni shetani. Aliyeua ndoa yako ni shetani. Aliyeua biashara yako ni shetani. Aliyeua familia yako ni shetani. Aliyeua kile unachokifanya ni shetani. Ni nani?
Ni Mungu amekasirika.
Amefanya nini? Ameharibu. Kwa hiyo tukikosa uaminifu kwa Mungu, majibu yanayokuja ni uharibifu. Ukikosa ukweli, uaminifu maana yake ni ukweli. Halo?
Amina.
Anasema kwa Mungu, cha kwanza anakasirika, andika. Cha kwanza anakasirika. Cha pili anafanya nini? Anaharibu. Cha tatu,
Sema anaharibu kazi ya mikono yako, maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaharibu kazi ya mikono. Nilishakwambia mikono ni kibebeo.
Amina.
Hakuna kitu chochote utafanya pasipo mikono kuhusika. Kwa hiyo tunapokosa uaminifu, angalia saa nyingine hata tunaposema uaminifu wa kuomba. Jamani, kati ya kitu naogopa, kati ya dhambi kubwa itakayopeleka mwanadamu kuzimu ni hii dhambi ya kumwekea Mungu nadhiri. Nadhiri ni mbaya. Nadhiri sio ya kawaida. Ni bora useme vitu vyote, lakini sio nadhiri kwa Mungu. Yaani ni bora utoe nadhiri kwa rafiki yako. Lakini wakati naendelea kusoma na kuomba, Mungu akaniambia hivi, hata kama uliweka nadhiri ya muda, maombi saa ngapi? Saa 5. Na wewe ukaja saa 10, tayari hiyo ni nadhiri, inabidi utubu, utengue. Kwa sababu saa 5 ilikuwa ni maombi ambao ulikuwa na Mungu, alafu saa 10 ni maombi ambao uko peke yako. Nisikilize, andika hiyo point. Ukishaweka nadhiri ya muda, ukishakuwa mwaminifu kwenye muda, Mungu anafuatilia neno la mtumishi wake. Biblia inasema kinywa cha watakatifu, vinywa vyetu vimeumbwa kwa uumbaji.
Amina.
Maanake ukitamka mbingu zinasikia, ukitamka mbingu zinapokea. Kwa hiyo kama umetamka neno na Mungu analiheshimu, anasema wawili watatu walipo, mimi nipo katikati yao. Maanake pale ulipotamka Mungu alikuja.
Amina.
Sasa ukishatamka kwenye ule muda, Mungu anakuja ule ule muda. Ukisema kinyume na ule muda, maana yake hata kama ni maombi utakuwa unaomba, lakini hauko peke yako, hauna malaika, hauna Mungu, uko peke yako. Kuna nadhiri za ndoa, lazima tukuongelea. Umemwahidi mtu nitakuoa, mmepeana na maneno mazuri, mmepeana na siku, mmepeana, wengine wanakata amini. Sema amini.
Amina.
Nini maana ya amini? Unachanja, wengine wanachanja vidole hapa, wengine anakata sio hapa, wengine sio usoni ili amuone sana. Anaramba damu yako na wewe unaramba damu yake, mnaweka agano, mmeweka nadhiri.
Amina.
Kwa hiyo kitakachotokea kwenye hiyo nadhiri inatakiwa uaminifu. Ni nini kinachotutesa? Nadhiri. Andika, mateso mengi yanafuatana na nadhiri. Sio nadhiri tu ya kumtolea Mungu, na nadhiri kile ulichokiahidi kwa mtu mwingine, na nadhiri kile ulichosema atafanya, na nadhiri. Sasa ni nadhiri ngapi tumeziweka? Na nimekwambia hicho ndio kifungo cha kwanza cha kupeleka watu kuzimu. Hebu tuombe maombi gani? Sababu huwa najiuliza Mungu, kama nadhiri inaweza ikaua mtu namna hii, sekunde, dakika, masaa, je, ni mangapi tumeahidi sisi kwa vinywa vyetu? Ni mangapi tumemwambia Mungu? Saa nyingine ni harambee inapita, tutatoa milioni, hujatoa hata 100, lakini upako ukishuka unashuka nao. Au Nadhiri iko hivi. Unasema Mungu anasema leta zaka kamili ghalani mwangu, alafu unapeleka nusu. Tayari umeshaingia kwenye kifungo. Umeweka nadhiri, umeenda kwa mtu ukamwambia mtu, mimi nitakufanyia kazi na utanilipa kiasi fulani, na yule mtu anakufanyia kazi. Ikifika saa ya mshahara unaanza kumhesabia mpaka kikombe kilivunjika, mpaka kijiko kilipotea, unaanza kukata mshahara. Na wakati mnapatana mnaweka nadhiri zenu, kumwambia kwamba ukivunja chupa nakata. Halo? Ukivunja kikombe tunakatana. Hamkuweka mapatano. Mwisho wa mwezi unafika, yule binti amekufanyia kazi kwa uaminifu, angalia wewe unachomlipa. Wangapi wanaanza kukamata area zinakamata? Mwambie jirani yako kuna vitu unakamata. Kumbuka, inawezekana yule uliyemdhulumu na kumnyanyasa, inawezekana kesho akasaidia uzao wako, inawezekana kesho akakusaidia, lakini angalia ulichofanya. Mshahara ilikuwa ni 50,000, unampa 10,000. Nyingine umekata ya kikombe, sahani na chupa. Lakini kwenye mapatano hamkupatana hivyo, umevunja uaminifu. Utaenda kanisani utatoa sadaka, lakini bado kuna kifungo kinakudai nyuma.